Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya pili ya kipindi cha Maajilio cha mwaka C. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Katika mwaka wa 15 wa utawala wa Kaisari Tiberio, neno la Mungu lilimfikia Yohani mwana wa Zakaria alipokuwa nyikani. Wakati huo Ponsio Pilato alikuwa mtawala wa Yudea, Herode mtawala wa Galilaya, nduguye Filipo mtawala wa Iturea na Trakoniti, na Lisania alikuwa mtawala wa Abilene. Anasi na Kayafa walikuwa makuhani wakuu. Yohani akazunguka sehemu zote za kando kando ya mto Yordani akihubiri kwamba watu watubu na kubatizwa ili wasamehewe dhambi zao, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya, sauti ya mtu aitaye nyikani, mtayarisheni Bwana njia, nyosheni sehemu zote atakazopita, jazeni kila bonde, sawazisheni milima yote, na wote watamuona Mwokozi aliyetumwa na Mungu. Katika Jumapili hii ya pili ya Maajilio, inatokea kwamba imeangukia siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 12, ambao kawaida katika dunia nzima, ukiacha baadhi ya maeneo, huadhimishwa sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Na kwa hiyo masomo ya kiliturujia ya siku hii ya leo yangeweza kusoma masomo ya sikukuu yenyewe hiyo ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Na kutoka katika masomo hayo tungeweza kujifunza kitu gani kwa ajili ya Jumapili yetu hii ya pili ya Maajilio. Mimi nafikiri kitu ambacho tungeweza kupigia mstari ni ile ndio ya Bikira Maria. Yeye kwa kusema ndio kulifanikisha ujio wa Mwokozi wetu hapa duniani. Lakini vivyo hivyo sisi pia tunaitwa kusema ndio katika maisha yetu ya kila siku ili kuwezesha uwepo wa Mungu katika maisha yetu na ya wengine. Utayari wetu wa kufanya mapenzi ya Mungu unahitaji kufanyika upya kipindi hiki ambacho tunajiandaa kumpokea Mwokozi. Kwa maana kusema kwamba tunapaswa kurenew ile ndio yetu, kwamba ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Tujifunze kwa Bikira Maria kwamba ndio yetu iweze kuwa na athari chanya kwenye maisha ya wengine na hasa maisha yetu ya kila siku. Kumbe kutokana na ndio ya Bikira Maria tunaweza kuiboresha ndio yetu kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa njia mbalimbali. Ya kwanza ndio kutoka kwa wale ambao wanajaribu kwa bidii kuendelea kuanza tena katika wakati wa mashaka, wa maswali, kutokuwa na uhakika, kwa uchovu, bila kukata tamaa, kusema ndio kwa mradi wa Mungu, yaani mradi wa upendo, upendo kwa Mungu na kwa jirani. Nafikiria pia juu ya baadhi ya wale ambao ni wadogo, ambao bado wanaanza safari ya maisha, kusema ndio kwa ajili ya masomo, kupambana ili kuweza kujiandaa kwa maisha ya baadaye, kuhakikisha kwamba wanafuta ujinga, lakini pia kujifunza ujuzi wa mambo mbalimbali kama vile ufundi na ustadi katika mambo mbalimbali. Itakuwa ni kuitikia ndio yao katika kuweza kuendelea kupendezesha huu ulimwengu kwa kujitoa kwao kufanya kazi na kwa ubunifu wao, ili dunia iweze kuendelea kuwa sehemu nzuri ya kuishi. Maneno ndimi mtumishi wa Bwana yanaendelea kutumika hadi leo katika mahangaiko yote ya kila siku. Utakaposema hivyo, ya maana inamaanisha kuwa katika mahangaiko yako Mungu asikuache bure, ajaribu kukujazi ili uweze basi kufanikisha jambo litakalowezesha kushuhudia uwepo wake. Ndio yetu hii inaendelea pia katika maisha ya familia. Ni tunakaribishana katika familia, tunahudumiana katika familia, tunajitolea kwa ajili ya wengine katika familia, lakini hasa hata kuwasikiliza wengine. Kumbe boresha ndio yako, kwa maana hiyo kule kwenye familia uwepo wako sio uwepo tu kama kisiki fulani, mlima fulani, bali uwe uwepo ambao una athari chanya kwa wanafamilia. Pia ndio yetu inaweza ikaathiri pia maisha ya marafiki, ule ukaribu wao na uwepo wao tunapokuwa tuna shida, kutusikiliza, kutupa ushauri na kadhalika. Kumbe tuboreshe pia ndio yetu iweze kuwafanikisha marafiki, kuwawezesha marafiki, lakini zaidi ya yote kuwajalia kuona mwanga pale wanapoona giza. Ndio yetu pia kama ndio ya Maria, kama ninavyofikiri mimi katika miaka yangu 9 hii ya upadrisho, ingeweza kusema kwamba inatufanya kila mmoja wetu Pale anapofanya kazi yake, ile kazi anayoifanya ni utume wake hapa duniani. Kumbe anapaswa kila siku anapoenda kazini aseme ndimi mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena, kwa maana kwamba uwepo wake pale uwe ni huduma tosha kwa wale ambao wanamzunguka, wanaokuja kuhitaji huduma yake. Lakini katika masomo ya Jumapili ya pili ya Maajilio, tukiachana na hiyo sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa wa dhambi wa asili, tunaalikwa kujifunza kwa mfano wa Yohane Mbatizaji ambaye ni mtangulizi, nabii wa aliye juu, ambaye anaitwa mwinjilisti Yohane, pia mtumwa wa Mungu au yule aliyetumwa na Mungu. Tusome katika Yohana mstari wa kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa 6. Kwa hiyo tukimwangalia kwa mantiki ya ubatizo wetu ambao kwao tunaitwa kuwa wamisionari au kuwa manabii kwa unabii tunaopewa kupitia ubatizo, Yohane Mbatizaji naye pia ni misionari anayetumwa na Mungu kutoa ushuhuda kwa nuru ambayo ni Kristo, neno aliyefanyika mwili. Tunasoma katika Yohane sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Yeye leo ni mfano wa jinsi gani ya kumshuhudia Kristo na kuandaa njia yake miongoni mwa watu kwa matarajio ya ujio wake na kazi zake. Injili ya leo inatupa sifa za Mtume Yohane Mbatizaji ambazo zinaonekana kupitia maneno matatu muhimu yaliyotajwa katika mistari ya Injili tuliyoisoma. Neno la Mungu lilimjia Yohane, hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, alizunguka zunguka nchi nzima. Na ya tatu, akihubiri ubatizo wa toba, Luka 3 mstari wa 2b hadi wa 3. Nabii misionari wa Mungu karibu kila mara hufanya kazi jangwani, kwenye mazingira magumu. Jangwani kuna wasilisha mazingira magumu. Hata wakati anafanya hivyo katika miji ambayo imejaa watu wengi kama Dar es Salaam, Shanghai, New Delhi, Lagos au São Paulo, Brazil. Hata hivyo ukweli haumwogopeshi au kumvunja moyo kwamba ni mazingira magumu, kwa sababu anajua kwamba hayupo kwa hiari yake mwenyewe na yale anayofanya afanye kwa ajili yake mwenyewe, ila alikabidhiwa jukumu hilo na Mwenyezi Mungu mwenyewe kupitia neno wake. Alifanya shughuli zake akizunguka mto Yordani ambapo alibatiza watu katika maji. Yohana anatufundisha kuwa utume wetu ni wa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni wa kuzunguka zunguka huko na huko, lakini kualika watu kuweza kutubu, kuweza kubadilika, kuweza kukumbatia toba na wokovu. Kila nabii misionari ambaye ametumwa na Mungu anaitwa kukataa kubaki tuli, yani kutulia, bali kujishughulisha, kuhangaika, kupambana. Anaitwa kusafiri kwenda huku na huko, wakati ambapo neno wa Mungu anatarajia kuja kwa hao watu aliotumwa kwenda kuwaandaa, kama vile Yohane Mbatizaji alifanya kutoka mara moja kwenda huku na huko, akitangaza watu kwamba waandae njia ya Bwana, kwani watu hao wangepaswa pia kutubu na kuongoka ili Kristo aweze kuwakuta wamejiandaa. Kila Mkristo, kila mbatizwa pia anaitwa kwenda nje, kama ilivyokuwa kwa Yohane Mbatizaji. Na sisi kwa sababu kwa njia ya ubatizo tunakuwa misionari kwa Kristo, basi kila mahali inabidi ajulikane kwamba ataingia kwenye mioyo ya watu, kwamba atakuja kwenye mioyo ya watu, kwamba ataingia kwenye familia za watu. Kwa hiyo tunapaswa kuwaelekeza watu, kuwafundisha watu wajiandae kumpokea Kristo. Anaweza kuja wakati wowote kupitia neno lake, kupitia sakramenti mbalimbali, lakini anayekuja basi kwa ile mara ya mwisho wakati wa kifo chetu kutuchukua, kutupeleka kule alikoenda kutuandalia. Maneno hayo yanapaswa sisi kama wabatizwa kuyahubiri huko na huko, kando kando ya mito, kando kando ya mazingira ambayo watu wanaishi. Tuseme kwamba kama Yohane Mbatizaji alivyosema, kwa kufanya hivyo basi kila mtu atauona wokovu wa Mungu. Luka 3 mstari wa 6. Kauli hii ambayo kwa kweli inasikika popote pale kwamba tutauona wokovu wa Mungu, inasisitiza ulimwengu wote kwa neema ya Mungu watamuona Yesu Kristo. Mada hii ni nzuri sana na Mtakatifu Luka anaipenda sana kwa sababu kama Mungu wetu ni mwenye huruma, basi anakuja kwa ajili ya wote. Mungu anajifanya mtu ili aweze kujulikana na wote.
Yaani anahusishwa na ubinadamu wake ili aweze kufunuliwa kwa watu wote kama wokovu wa Mungu. Wapendwa, Mungu ameamua na anatutuma kuilainisha milima mirefu, kuifanya iwe tambarare, na miamba ya kudumu kuipasua basi iweze kurahisisha kupita. Tujaze mabonde, yani yale ambayo hayako sawa katika maisha yetu, basi tujaze kwa maana ya kwamba kwa kutenda matendo mema yale mabonde kwenye maisha yetu yanaweza yakasawazishwa. Lakini muujiza wa kweli ni ule ambao barabara zinakuwa zimenyoka, kwa maana maisha yako yanakuwa yamenyoka. Yesu Kristo anapokuja anakukuta ukiwa mnyofu na sio mdhambi. Tunapaswa kutubu ili kwa sababu neema ya Mungu ambayo kwa hali yoyote inaomba ushirikiano wetu iweze kutufikia. Tusipotoa ushirikiano, neema hiyo haitotufikia. Kumbe sisi sote kama Wakristo tukimtafakari Yohani Mbatizaji kama nabii wa Mungu aliyetumwa basi kuandaa watu kwa ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, nasi Dominika hii tunatumwa na Kristo kama Baba alivyokuwa amemtuma hata yeye, ili tuweze kuandaa ujio wake hapa duniani, ujio wake katika mioyo yetu. Huu ni ujio wa kila siku, lakini ujio wake wa pili ule ambao utakuwa tunapoondoka katika maisha yetu ya kidunia ili kuiendea yale ya kimbingu, yale ya umilele. Hebu nasi tutangaze bila kuchoka kama mtangulizi wa Kristo alivyofanya Yohane Mbatizaji, ujumbe wa Mungu wa matumaini na wa mapendo na wa huruma ambao uko njiani kuja Krismasi hii. Na hebu tujitangazie sisi wenyewe kwanza kwamba tunapaswa kubadilika, tunapaswa kutubu, ili basi tutakapoenda kwa wengine tuweze kuaminika, ili sote tuweze kujiandaa kwa njia bora zaidi ya kumkaribisha Bwana ambaye anakuja na neema yake katika maisha yetu. Kumbe jaribu kuangalia kwako, kuna milima ipi ya kusawazisha, kuna mabonde yapi ya kujaza kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna mambo gani hayaendi sawa katika maisha yako ambayo unapaswa kuyarekebisha kabla ya Krismasi hii? Basi Mungu akusaidie sana katika hilo, uweze kufanya safari ya uongofu, na kama Yohane Mbatizaji anavyosema, tutubu, tutubu, tutubu kipindi hiki cha maandalizi, ili basi tuweze kusherehekea vyema sherehe za Krismasi baada ya wiki mbili zijazo. Basi kwa haya nawatakia Jumapili njema na baraka na ulinzi wa Mungu. Daima mtambue kwamba tupo pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.